Shehena za sampuli za madini mbalimbali zimekamatwa katika halmashauri ya Madaba wilaya ya Songea zikiwa zimefichwa na watu wasiojulikana kwenye nyumba ya mzee Alani Mbilinyi tangu mwaka 2014. Mawazo Mwijengo ana taarifa ifuatayo.
Mpaka ikafungwa. Kwa hiyo huu mzigo makinikia huu mzigo usingeweza kusafirisha. Ungepita wapi? Ule uliotoka nao uliweza kuondoka nao, lakini huu aliweza kushinda kuondoka nao.
Kuna kiasi waliondoka nacho.
Eh, kiasi waliondoka nacho.
Watatuambia.
Huu alishindwa.
Mimi nawaambia utapiga chenga wote.
Ni wananchi wa halmashauri ya Madaba wakisimulia mara baada ya naibu waziri wa madini Doto Biteko kupata taarifa za kuwepo kwa sampuli mbalimbali za madini zilizohifadhiwa kwenye masanduku 209 zikiwa zimefichwa kwenye nyumba ya mzee Alani Mbilinyi, mkazi wa Madaba, kijiji cha Mtepa.
Bila utaratibu wote, mimi mwenyewe hela yenyewe sipati, silipwi, nalinda ulinzi hapa, hakuna hela, nikiwapigia simu hawapatikani. Sasa nikaona kitu hiki cha mficho hiki. Sasa kama cha mficho, kesho na kesho kutwa nisipoandika barua itaonekana mimi mwenye makosa. Kwa nini natunza vitu hivi? Nyaraka za hii ni nyaraka za serikali. Nyara za serikali. Sasa itaonekana kwamba mimi natunza vitu hivi vipi vipi? Kwa hiyo nikaona kwamba mimi bora ni taarifa serikali ijue, hatua inayotakiwa serikali yenyewe itajua. Ndio maana niliandika barua zile.
Bahati mbaya tu ni kwamba mkurugenzi hujazipata na DC nadhani hamjazipata.
Hata kwenye barua hii inaonekana kwamba barua iliandikwa kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Madaba na nakala zimepelekwa polisi Madaba, nishati na madini, katibu tarafa, mwenyekiti wa kitongoji cha Mitepa. Wote hawa kama kweli taarifa zimewafikia na hawakuchukua hatua, ni lazima tuwaulize kwa nini hawakuchukua hatua hata ya kutoa taarifa kwenye mamlaka zinazohusika.
Wananchi wetu wengi ni waadilifu, hawapendi kuona serikali inapoteza mapato. Wanatoa ushirikiano kwa serikali yetu kwa kupeleka taarifa ya uvunjifu wa amani, uvunjifu wa sheria. Lakini changamoto, je, wale wanaopewa taarifa wanachukua?
Naibu waziri huyo amesema ameshangazwa na kitendo cha taasisi zote za serikali, hakuna hata moja inayofahamu uwepo wa sampuli hizo, na kusema lazima hatua zichukuliwe.
Sasa tumeshangaa kuja kukuta shehena kubwa kama hii iko hapa, alafu hakuna taasisi yoyote ya serikali inayojua. Bahati mbaya ni kwamba hata ofisi yetu ya madini yenyewe ya hapa Songea haijui. Hiyo ndio bahati mbaya sana. Sisi ndio tunapaswa tujue kuliko mtu mwingine yoyote. Alafu tumsaidie mkuu wa wilaya kujua, tumsaidie OCD kujua, tumsaidie mkurugenzi kujua. Leo nimejaribu kuwauliza wenzangu hapa ofisi ya wilaya na mkuu wa mkoa kama wanajua kuna mtu aliwahi kuwa anafanya utafiti na kuhifadhi madini haya hapa, hakuna hata mmoja anayejua. Sasa ni jambo linalotusikitisha sana kama serikali na lazima tuchukue hatua. Kwa hiyo sasa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa hali iliyopo, haya hayawezi kuendelea kubaki hapa. Watabaki hapa kwa muda kwa uangalizi wako Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na sisi kama ofisi ya madini hizi sampuli zote tutazichukua, tutazipeleka GST. Tukisha kuzipeleka GST tutamtafuta huyu mhusika kwa sababu amevunja sheria.